Walele, wakacha, wakacha. Walele, walele. Walele, walele. Wakacha, wakacha.
Mbona kama anatuona?
Tunda, ujala karoti.
Anatuona. Endeleeni bwana Yesu.
Mkimaliza kazi zenu mtaniambia.
Kwani tulivyofika tulikwambia?
Ah, wewe kumbe jeuri wewe. Sasa mimi nasikitika sana. Hivyo waliotuma nani? Maanake aliotuma kawaponza, hajawaambia mkiingia kwenye nyumba nini kinatokea. Wewe ukiingia mkwangu utoki. Unashangaa?
Eti hatutoki.
Baba mtoto kule.
Let's go. Tondokeni. Atuondoke.
Haya, mbona mmerudi tena? Ndio moyoni. Yaani kabisa mtu anatuma watoto wazuri kama nyinyi mje kuroga hivi. Baada ya kutuma wanaume mashababi. Nani aliwatuma mjumbe?
Baba.
Muiteni baba yenu.
Huwa siitwi mimi. Mimi nakuja bila kuitwa. Wewe ni mchumba. Unawaambia waniite? Unajiona nani kwenye huu mji? Ni lesi tu wewe.
Yes.
Ngoja nikuonyeshe kitu. Sasa nitakufanyia kitu ambacho mtu mwingine hajawahi kutegemea kama utafanya. Nimekuja. Iza kijana. Wewe ni mjanja, si ndio?
Pia mimi naona kama unajihangaisha tu. Alafu nilishakwambia kabisa, ikitokea umekuja mara ya pili kwenye 18 zangu nitakufanya kitu kibaya.
Una lolote? Wewe ni kama rahisi tu. Una lolote? Ondoke. Utarudi. Unaondoka.
Rudi wewe.
Twendeni siku nyingine. 1 2 3 twende. 1 2 3 twende.
Kwa nini mwambie baba yenu kwamba nyinyi mmeshindwa kutoka?
Chumba tu.
Baba jitahidi, ongeza dawa.
Ni rahisi tu huyu.
Sababu ya kushinda huyu.
Ondokeni. Nitakuja kwa mara nyingine. Nitakuonyesha mimi ni nani. Unanijua? Siku sio nyingi.
Hivi nyinyi hamjawaambia baba yenu kwamba mlitaka kuondoka mkashindwa? Sikiliza. Kama unataka uondoke, yaani uondoke salama tu, nisikufanye chochote kibaya. Sharti ni hili, leo utakuwa mshenga leo.
Ah, we.
Yaani hapo ili wewe uondoke lazima uniozeshe.
Basi baba turuhusu. Imechoka, turuhusu tuondoke. Wewe turuhusu tu tuende. Tumekubaliana na yote.
Tena sio mtoto mmoja. Sio mtoto mmoja, wawili. Hapo utaondoka na mtoto mmoja. Utaki na kuoa wewe.
Baba, tuache twende. Kubali. Fanya ulichosema kupanga. Si umepanga, panga ulichopanga. Panga ulicho.
Sikiliza. Yaani wewe baada ya kuja wewe unaletea wasichana wazuri waje kuniroga wakati unajua kabisa mimi ndani kwangu kumepooza. Kuna kila kitu lakini sina mke. Yaani wewe umewaponza hawa watoto wako. Wewe ndio umewaponza, wewe ndio kiponza. Alafu sasa sisi kwenye fursa kama hizi hatuchezaji. Tunatumia fursa. Uza. Wewe mweupe wewe. Wewe unabaki. Unifanyia massage leo.
Huyo namtegemea kwenye shughuli zangu.
Hata mimi itabidi nimtegemee kama mke wangu. Kuna kazi atazifanya huyo. Afulo vaa kitambaa cheusi. Unabaki. Huyo mtoto unafanana naye sura, sauti, mtoto wa kiume lakini mtoto wa kike lakini kama wa kiume. Wewe nenda naye huyo.
Baba ndo natuacha.
Jamani,
Ni bakini hapo, bakini hapo.
kwa hiyo mnataka tuolewe wanangu, niadhirike leo? Acheni niende, hapa ni kama vitani. Yaani tufanye vita ndio imeanza. Acha nikajipange kwa mara nyingine.
Ukirudi kama la pili wewe.
Baba kajipange.
Huwezi kubaki.
Wanangu, kweni wastaarabu. Haya, tunaondoka baba, turuhusu.
Tuondoke baba, tukija hapa tuje kwa mara nyingine.
Nenda nao pacha wako. Ah. Sikilizeni sasa wake zangu. Mimi ndo mume wenu nimebaki hapa. Wewe mwenye kilemba cheusi. Sababu mwili wako mdogo mdogo huo. Pita huku uje kulala mwishoni huko. Pita mwishoni. Huko kuna sisimizi, sogea huku ulale. Yaani unakuwa na mume wako afu unaogopa. Ah, wewe mweupe. Ndio ulale hapa.
Mimi
Sasa hapo umebaki wangapi mpaka unauliza mimi? Unavoita na mume wako unatabasamu kidogo, sio unakuja umekunja sura kama unadaiwa vikoba. Sasa je, sogea huku. Unamwogopa nani? Haya, hapa tunalala. Ukiamka wewe unapika, wewe unanifanyia massage, ndo kazi yenu, msiulizwe. Tumeelewana? Asemeni wakacha.
Wakacha.
Walele.
Walele.
Muda wa kulala.
Wanachelewa.
Hata sijui ameenda wapi.
Mbona amekaa muda mrefu? Na kazi ilikuwa ni kidogo. Zubeda. Tena tena kwa wapi?
Yaani yale tukuta huko. Afata kwa disi. Yaani ni makubwa.
Ukuta ni makubwa na baba yuko wapi?
Ulitumwa. Umetumwa, umefeli. Haya, unatangaza, umetumwa utangaze. Sikilizeni. Kuanzia sasa Tina na Betina wapo kifungoni. Kazi niliyowatuma yule bwana amewazuia. Nimeenda mimi mwenyewe kujaribu, amekuwa na nguvu kubwa. Na akanizuia na akathubutu akataka kunioa. Hata mimi ilibidi nilazimike kumwacha Tina na Betina. Hivi ninavyowaambieni, anaishi nayo kama mke na mume, yani wake zake. Tena kinachoniuma zaidi ni wote wawili. Nguvu yetu imekuwa ni chini. Nguvu ni ndogo. Cha msingi sasa Ngoja nimuite Jitu, na ikiwezekana tuite kikao cha wachawi wenzetu wote waje hapa tukutane tulishughulikie hili. Mmenielewa?
Tumekuelewa.
Jitu, Jitu, njoo nyikani Jitu. Najua unaniona Jitu. Asante. Asante. Asante sana. Asante. Najua umenisikia. Tuna kilio kikubwa. Najua we ni muhimu kwangu na unajijua ni muhimu kiasi gani. Kuwa mwenzangu unapokuwepo kwenye hizi kazi, kazi zinakuwa ni kazi. Lakini leo nimedevela. Kama unakumbuka yule kijana ambaye tulimpima kule, tukasema anaonekana na nguvu kweli, nguvu anazo tena ni nyingi. Nimetuma mabinti zangu wameenda wamezuiliwa, nikaenda na mimi mwenyewe nikashindwa kutoka, nikalazimishwa na mimi niwaozeshe, na nikishindwa niolewe mimi. Kwa mwenzangu nimedhalilika, kwa sababu yule kijana ni mpuuzi, anaonekana ni wa ovyo. Tumuonyeshe kama si ni akina nani. Kingine kinachoniuma kuoa watoto zangu wote wawili. Sasa basi, ndugu yangu, naomba nguvu yako tuunganishe ziwe moja. Au unasemaje?
Ai. Mimi napika njegere, napika maharage moja pembeni, alafu anapika ni nyama. Alafu kuku mwenyewe tu ni nyama tu. Anapika ni nyama. Ai. Sasa huyu haya kanyaga. Ai. Ya moto. Namkomoa. Atakula naye mchicha. Sio kila siku minyama tu, mwendo wa minyama. Atakula mchicha.
Eh? Naona mzee Kiponza bado ananitafuta. Yaani ni yeye kabisa huyo. Ngoja, huyo hajafika mbali. Subiri. Ah. Aha.
Kwa hiyo
Naona tamaa zinataka zikuponze.
Alafu ujue ni shemeji yangu. Kama ulikuwa unataka vitu vidogo kama hivi ungenigongea tu mlango. Bwana shemeji, mimi nina njaa. Nataka nyama. Sasa wewe unaiba unategemea eti utakimbia utaenda mbali. Alikwambia nani? Alafu ujue baba yenu nilimwambia. Nilimwambia mzee, ukiingia kwenye 18 zangu nitakufanya kitu kibaya. Kanishindwa mimi, akatuma watoto wa kike. Nikawaoa. Sasa hivi analazimisha niwe mpaka watoto wa kiume. Mimi nitakuoa wewe. Hebu niangalie bwana. Niangalie, niangalie. Nategemea kwa sura mimi nisikuoe.
We kaka, huna hata huruma.
Taki.
Naogopa.
Si una tamaa?
Kosa langu kuja kukupelea moto.
Nilikuwa nakupepea moto. Ah, sasa tufanye hivi. Dadako mmoja akiwa anapika ugali ndani, mwingine anaweka maji ya moto ya kuoga. Alafu wewe unapepea moto, unasemaje? Ah, rudisha mboga jikoni hapo. Nakuacha ondoke, lakini kwa sharti hili usije tena katika hiki chumba. Alafu chengine, nikihesabu hii mboga yangu nikikuta imepungua na kurudisha tena. Na nikikurudisha sasa hivi ujue nakurudisha moja kwa moja kitandani, sio ukutani. Kitandani tena unakuta nikiwa nimeshavua nguo kabisa.
We.
Alafu baada ya wiki unagizagiza vindimu kama kawaida. Unaonaje?
Staki. Nataka niende nyumbani.
Mgongo mweusi kama kilemba chake. Anyanyuka ondoke. Ah! Yaani, naona bado mzee Kiponza hajakoma. Haya. Ah, mama watoto.